Machi 4 mwaka 2022 majira ya saa 5 asubuhi, wakili wa serikali Robert Kidando anatoa taarifa kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka kwa niaba ya jamhuri hana nia ya kuendelea na kesi ya uhujumu uchumi yenye makosa ya ugaidi ndani yake iliyokuwa ikimkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu. Taarifa hiyo imeibua vifijo na ndelemo kwa wanachama wa CHADEMA ambao walikuwa nje ya chumba cha mahakama wakifuatilia kesi hiyo na kujikuta wanapiga kelele bila kujali kwamba mahakama inaendelea na shughuli zake. Hii leo Mbowe na wenzake watatu walipaswa kufika mahakamani kwa ajili ya kuanza kutoa utetezi wao baada ya mahakama kuwakuta na kesi ya kujibu. Kesi hii ilipaswa kuanza majira ya saa 3 asubuhi, lakini hadi majira ya saa 4 na dakika 52 magereza hawakuwafikisha Mbowe na wenzake katika viunga vya mahakama hiyo. Pamoja na hayo, usikilizwaji wa kesi hiyo ulichelewa, lakini hadi kesi inakuja kuanza tayari mshale wa saa ulikuwa unasoma majira ya saa 5 asubuhi. Wakili wa utetezi Peter Kibatala kwa niaba ya mawakili wenzake aliiambia mahakama kuwa shauri hilo leo lilikwenda mahakamani hapo kwa ajili ya utetezi na kwamba tayari walishaonana na wateja wao siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ambazo walikwenda kuwatembelea kwenye magereza ya Ukonga na Segerea, huku wakiamini kuwa leo mahakama ingeanza kusikiliza utetezi wa watuhumiwa. Hata hivyo, Kibatala amesema kuwa mapema leo asubuhi alipata taarifa kutoka kwa askari magereza kwamba Mbowe amepata tatizo la kiafya, hivyo ameshindwa kuhudhuria mahakamani. Hoja hiyo ya Kibatala haikuweza kupingwa na upande wa jamhuri, isipokuwa wakili wa serikali Robert Kidando alikiri kwa kumwambia jaji kwamba shauri hilo limekuja kwa ajili ya utetezi na wamesikia maombi ya utetezi kuhusu washtakiwa, lakini mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri ameomba kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri hilo. Taarifa hiyo imetolewa chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na imewasilishwa kwa njia ya maandishi kwa maombi hayo hayo ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza. Hivyo mashtaka yote yaliyokuwa yanawakabili washtakiwa yameondolewa. Baada ya mahakama kusikiliza hoja iliyoletwa na wakili mwandamizi wa serikali kwamba mkurugenzi wa mashtaka hana nia kuendelea na kesi hiyo na upande wa utetezi wakaridhia, jaji anayesikiliza kesi hiyo, Jaji Joachim Tiganga, amesema shauri hilo lililokuwa linawakabili washtakiwa Halfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Mbowe limeondoshwa mahakamani hapo na washtakiwa waachiwe huru bila masharti. Aidha, Jaji Tiganga amesema anaandaa amri ya kuviachia vielelezo vyote vilivyoletwa mahakamani wakati kesi hiyo ilipokuwa ikisikilizwa, huku akimwelekeza mkuu wa magereza kuachia huru Mbowe na wenzake hii leo. Nje ya mahakama hiyo, wakili Peter Kibatala kwa niaba ya jopo la mawakili wenzake wa utetezi amewaambia wanahabari kuwa wao kama jopo la utetezi wamefurahi kusikia kuwa kesi hiyo imeondoshwa mahakamani hapo licha ya kuwa walishajipanga kwa ajili ya utetezi.
Tanzania na dunia nzima mmesikia leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 mkurugenzi wa mashtaka wa nchi yetu ya Tanzania amewasilisha hati ya kisheria ya kufuta kesi, kwa maana sisi wanasheria tunaita kitaalamu nolle prosequi, ambao ni waraka maalum wa kisheria umetajwa na sheria ambao unampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka katika hatua yote ambapo kesi inakuwa imefikia, anaweza kuifuta kesi au shauri ambalo liko mahakamani, na ndivyo ilivyotokea katika kesi yetu. Kwanza tunafurahi kwa niaba, kwa sababu yetu, lakini muhimu zaidi tunafurahi kwa sababu ya wateja wetu ambao wamekaa, ukitoa Freeman Mbowe ambaye amekaa miezi karibia 9 sasa gerezani, lakini wale vijana Halfan Bwire, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya, vijana wadogo kabisa ambao wameitumikia nchi yao kwa jasho na damu, lakini kwenye mazingira ambayo dunia nzima imeyasikia, walikamatwa na kuwekwa gerezani kwa kipindi chote hicho. Kwa tunafurahi kwa niaba yao pia. Mimi binafsi nianze kwa kushukuru jopo la mawakili ambao Pamoja nasi, pamoja nami walipigana kiume na kike kwa kutegemea jinsia zao. Tanzania na dunia nzima mmeshuhudia kwamba hakuna kitu chochote ambacho tulikiacha. Tumetoa jasho, damu, mioyo yetu na roho zetu zote tumeacha mahakamani.
Lakini je, wafuasi wa CHADEMA wana nini cha kusema?
Hii ni kwamba imeingizwa ingizwa tu humo, lakini mwisho wa mambo yote kesi hii ingeisha, kesi hii ingeisha na kuhakikishia kwamba Freeman Mbowe pamoja na wenzake wangeshinda kesi hii kutokana na ushahidi uliotolewa ambao haukuwa na mashiko.
Tumeupokea kwa shangwe kubwa na furaha kwa sababu tunarudi tena mtaani kuendeleza madai yetu ya katiba mpya tukiwa na mwenyekiti wetu.
Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa CHADEMA amekaa mahabusu kwa muda wa takribani zaidi ya miezi 6 akikabiliwa na kesi ya ugaidi yenye makosa ya uhujumu uchumi ndani yake. Katika kesi hiyo, Februari 18, Mbowe na wenzake walikutwa na kesi ya kujibu. Kuachiwa kwake huru hii leo kunaambatanishwa na matamko mbalimbali yaliyokuwa yakiishinikiza serikali ya Tanzania kumwachia huru mwanasiasa huyo kutokana na mwenendo wa kesi hiyo. Ni juzi tu viongozi wa dini nchini Tanzania walipomuomba Rais Samia Suluhu Hassan kutumia busara na hekima katika kuiondoa kesi hiyo. Mbali na Mbowe walioachiwa huru hii leo, wengine ni Halfan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya. Bwire, Kasekwa na Ling'wenya walikuwa askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ katika kikosi cha makomando kilichopo Sangasanga mkoani Morogoro, ambao wanadaiwa kuachishwa kazi kwa nyakati tofauti kwa sababu za kinidhamu. Itakumbukwa kuwa kwenye kesi hii mengi yaliweza kujiri, ikiwemo kujiondoa kwa majaji kuendelea kusikiliza kesi hiyo, uwepo wa mapingamizi, lakini pia wanachama wa CHADEMA kujikuta mikononi mwa dola wakati wakiwa mahakamani kwenye usikilizwaji wa kesi. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.